Na mitihani ya kitaifa ya tathmini ya elimu na shule za msingi KPSEA na mtihani wa darasa la 8 KCPE itaanza hapo kesho. Watahiniwa wanaofanya mitihani hiyo wataanza kwa mtihani wa hisabati asubuhi na Kiingereza adhuhuri. Na kama anavyoripoti Frederick Parsayo, wanafunzi 3,604,972 wanatahiniwa mwaka huu ikilinganishwa na watahiniwa takriban milioni 3.5 mwaka jana.
Evelyn Elisha ni miongoni mwa watahiniwa 1,415,315 watakaofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE kuanzia kesho. Mtahiniwa huyu wa darasa la 8 anasema amejitayarisha vilivyo kwa ajili ya mtihani huo. Elisha anayesoma katika shule ya msingi ya St. Teresa eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, anasema ameruhusiwa kutoshiriki majukumu ya nyumbani ili kumpa fursa ya kujiandaa vyema kwa mtihani huo.
Mimi sahii mamangu anipatie kazi ngumu ngumu nifanye, sioshi vyombo, sipanguzi nyumba, yani naketi na ninasoma.
Mamake Tina Mololo anasimulia maandalizi ya mwanawe kwa mtihani huo.
Nilimweka karibu sana na Mungu, kumwombea kila wakati. I used to have novenas every time and then hata saizi ninaendelea na novena ya siku 21 kuombea watoto wote wanaokalia katika mtihani wa KCPE, wa KPSEA na wale wanaofanya mtihani yao ya KCSE.
Na kama ilivyo desturi, watahiniwa shuleni mwake walishiriki mitihani kadhaa mara kwa mara ili kujiandaa vyema. Mamake Evelyn anasema amekuwa akifuatilia kwa makini masomo ya mwanawe na makundi anayoshiriki.
So mimi changu chenye nilikuwa nafanya after that, seeing that weekly record, nilikuwa kama hata kama nimeshikana sana kazini, I used to make a call to the teacher. We talk to him cause mwalimu wao wa darasa alikuwa anaitwa Mr. Jimmy. I used to disturb mpaka saa zingine ananiambia, "Mama Evelyn, now you are becoming so notorious," kwa sababu every details lazima mimi every details nilikuwa na make sure ninaenda.
Sasa wanatumai kwamba wamempa mahitaji yote ya kumwezesha kufanya vyema.
Hii mtihani ambayo tunaenda kufanya kesho, nitajitahidi vivyo hivyo nifikishe alama ambayo mimi mwenyewe nimeiweka.